Hawa.
Namwagiza waziri wa mambo ya ndani kituo cha polisi kipatikane hapa kabla ya uchaguzi ujao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirikiana na waziri wa mambo ya ndani kuhakikisha kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025 Mwandiga kuna kituo cha polisi. Nahitaji kituo cha afya hapa kabla ya uchaguzi mkuu 2025. Yaani habari ya mchakato imefariki dunia. Tunataka kituo cha afya.
Najisikia raha kwa maongezi yanayoongelewa kwa kujengewa kituo cha afya.
Kwa kuwa leo mmefunika, mfunike kila kitu, mfunike kila
Mnapata tabu kiasi gani kituo cha afya?
Tuko tunaathirika sana, tunaenda kuzalia mbali.
kwa mikono yote hewani, sawa sawa.
Kwa sasa hivi tunaona raha tukipata kituo hicho ili tuweze kuzalia karibu.
Tunashirikiana na nyinyi.
Hapo jana katibu mkuu alifanya mkutano mkubwa katika eneo la Kigoma mjini na kuzungumza mambo kadha wa kadha na wananchi, ambapo aliwaambia kwamba serikali imeleta zaidi ya shilingi trilioni 11 kwa ajili ya maendeleo. Kubwa zaidi, akatoa mwito kwa serikali kuhakikisha wanakamilisha kwa wakati ujenzi wa meli mbili ambazo zinakwenda kuchochea maendeleo katika mkoa huu wa Kigoma. Hapo baadaye katibu mkuu atafanya mkutano mkubwa wa hadhara katika eneo la Kasulu na atatoa ujumbe kwa wananchi wa eneo hilo. Haya ni machache kati ya mengi yanayoendelea kwenye ziara hii ya katibu mkuu. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Kigoma.